Tukiangalia wenzetu wanaume, mara nyingi sana wanaona vitendo ambavyo wanaona wenyewe ni ukatili ni vile ambavyo ni kunyimwa unyumba. Wakati kunyimwa unyumba ni kitu ambacho ni cha maelewano tu. Tunaona kina baba wengi sana wanakuwa wana hasira wakinyimwa unyumba, na hata wakiripoti polisi wanakuja kuripoti vile vitendo ambavyo labda nimenyimwa unyumba, lakini hawaji kuripoti kwamba tumepigwa, lakini tunajua kabisa kuna kitendo cha kupigwa wanafanyia. Lakini kunyimwa unyumba ndio inakuwa ni issue wa kina baba. Naomba tu niwasihi na kuwaeleza kwamba masuala ya kunyimana unyumba na kumpiga mwenzako hadi kumuua ni kitendo cha ukatili wa kijinsia. Kama unaona mtu anakunyima unyumba, kuna taratibu za mila zetu na desturi zetu. Tuna wazazi, tuna viongozi wa dini ambao wanaweza wakaliongelea hiyo issue na inaweza ikasovika kabisa. Lakini ukichukua hasira na kumpiga mwanamke na kumuua, wao unaweza kuhukumiwa, watoto wakabaki yatima. Tunaona ukatili wa kijinsia mtu kama hawezi kujizuia na hasira, tunapopelekea watoto wa mitaani wengi, tunapelekea wajane na wagane. Kwa hiyo ni wasihi sana kina baba, ukinyimwa unyumba, pata taratibu zetu ambazo tumekuwa nazo za mila zetu na desturi zetu. Muongee, ikishindikana kuna sehemu za kwenda kushauriwa, lakini sio kujichukulia sheria mkononi na kumsababishia mwenzako mauaji. Njoeni basi mripoti za vitendo vingine, sio tu vya kunyimwa unyumba. Njoeni mseme mnajeruhiwa, njoeni mseme mnapigwa. Kuna kina baba hapo wanapigwa, wanafukuzwa hadi nje ya nyumba, hawasemi, wanalazwa nje, hawasemi. Lakini wenyewe ukinyimwa tu nyumba ndio wanaona ishu kubwa sana. Hiyo ni ishu ndogo, narudia tena, ni ishu ya kukaa na kuelewana, na taratibu zake zipo za mila zetu na desturi za wazazi wetu toka zamani. Huwa wanaongea hivyo vitu na vinaeleweka kabisa pasipo mmoja kuumia. Ukinyima unyumba sio ukatili. Kunyima unyumba ni swala la kukaa chini na kuelewana. Lakini wanaume wanaona kunyimwa unyumba ni kama ukatili mkubwa sana ambao wanafanyiwa, na kati wana vitu ambavyo wanafanyiwa ambavyo vinaona kabisa vinapoteza hadi nguvu kazi. Kuna wanaume wanakataliwa hadi kufanya kazi. Mwanamke kwa sababu anafanya kazi, anamwambia wewe kaa tu, usiende kufanya kazi, kazi yako iwe moja tu. Haoni sasa kama hapo wanamfanyia ukatili wa kiuchumi? Kwa nini asije kuripoti kwamba huyu mwanamke mimi nimemuoa lakini ananikatalia nisifanye kazi, na tukaweza kumsaidia? Kama anaweza kutoka kuja kuripoti vitendo vingine, aje ripoti mwanaume, mwanamke wewe unanyima unyumba. Na dawati la jinsia ya watoto litatoa ushauri kwamba kwa hii ilivyo tutawashauri mwende wapi ambapo mtaenda kusikilizwa na ili tatizo la kunyimana unyumba likaisha, kuliko kuanza kumuua mwenzako ama kumjeruhi mwenzio. Vitendo vya ukatili wa kijinsia sio sehemu ya maisha yetu. Huo ni ukatili tu. Ukipigwa, mtoto akibaka, akilawitiwa, akikafanyiwa ukatili wa kiuchumi, sijui wa kimwili, wa kingono wowote, tujue kwamba huo ni ukatili, sio sehemu ya maisha yetu. Sisi nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa hatuoni hivi vitu, lakini sasa hivi tunaviona kwamba inaona kuna kundi la watu ambao walivibeba hivyo vitu na kuviona kwamba ni sehemu ya maisha, sio sehemu ya maisha. Kwa hiyo tupeane elimu, tusaidiane. Waandishi wa habari mtusaidie kuelimisha wananchi kuripoti hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Wanawake wamekuwa wakipitia mambo mengi magumu, lakini wengi unakuta anakwambia mimi siwezi kuzungumza kwa kuhofia aidha nitachekwa ama kama ukatili nafanywa na mume wangu basi anaweza akaniacha. Kwa hiyo inakuwa ni siku maalum ambayo tunakutanisha wanawake. Kwa hiyo rasmi leo tunazindua msimu wetu wa pili ambao tutaenda kufanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024.
Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu mbalimbali, na elimu kubwa ambayo tumelenga kuifanya kwa mwaka 2024 ni kupinga ukatili, na ndio maana tumekuja na kauli mbiu inasema kuwa shujaa, pinga ukatili. Kwa hiyo tunataka tufike.